Yes, hii ni Zoomer Online TV, ndio sehemu pekee ambayo unaweza kupata taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na zile za kiburudani. Nikualika tena mwanamichezo, karibu sana ni kujuze taarifa mbalimbali ambazo zimeweza kutufikia mezani kwetu, lakini kwanza ni kushukuru sana wewe ambaye umeweza kubonyeza neno subscribe alafu ukaigusa alama ya kengele pia kwa ajili ya kuhakikisha kwamba unakuwa kwanza kupata taarifa zetu zote za msingi ambazo tunakuwa tunaziweka. Lakini nikushukuru pia wewe ambaye umeendelea kutuma komenti yako kupitia Zoomer Online TV, na nikuahidi tu nitakuwa nasoma maoni yako moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Lakini ambaye hujafanya hivyo, basi nafasi ya kufanya hivyo unayo. Hakikisha tafadhali sana ni kuombe, hakikisha unabonyeza neno subscribe, alafu unaigusa alama ya kengele, alafu unaweka na komenti yako, na mimi moja kwa moja nitakuwa naisoma hapa hapa Zoomer Online TV. Leo nimekuletea taarifa kubwa sana mtazamaji wa Zoomer Online TV kuhusiana na klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni baada tu ya kuweza kuwini ama kuweza kushinda katika michezo kadhaa ambayo wamekwisha kushiriki ndani pamoja na nje ya nchi. Wamekuja na jambo kubwa ambalo mashabiki pamoja na wapenzi wa klabu hiyo wanapaswa kulifahamu. Habari hiyo niko nayo hapa kuhusiana na wale watu wanne ambao ni rasmi sasa watakuwa wakiaga klabu ya Wekundu Msimbazi, huku wengine wanne wakiwa wanaingia katika kikosi hicho cha Wekundu wa Msimbazi. Lakini pia nikujuze tu kwamba leo klabu ya Wekundu Msimbazi itakuwa uwanjani dhidi ya klabu ya Azam FC, ikiwa ni mechi yao katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Sijajua karata yako unaitupa wapi mtazamaji wa Zoomer Online TV, na moja kwa moja tutakuwa tunayarusha matangazo hayo kutoka pale jijini Dar es Salaam, na utakuwa unayapata moja kwa moja kupitia hapa Zoomer Online TV. Karibu sasa na nikujuze taarifa hii kubwa sana ambayo imeweza kutufikia mezani kwetu kwa siku hii ya leo ni kwamba kocha Juma Mgunda ameonekana kuwa kocha mwenye mafanikio makubwa katika klabu ya Wekundu Msimbazi, ikiwa ni kocha ambaye hajawahi kupoteza mechi hata moja tokea alipoweza kujiunga na klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Mgunda amekwisha kushiriki baadhi ya mechi za kimataifa ambazo zote ameweza kupata ushindi, lakini pia ameweza kushiriki katika ligi kuu ambapo kuna mechi kadhaa ambazo ameweza kupata ushindi na mechi kadhaa akiwa anatoa sare bila ya kuweza kupoteza mechi hata moja. Kwa sasa uongozi wa klabu ya Wekundu Msimbazi umekwisha kumwamini Juma Mgunda kama kocha mkuu wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, na ikumbukwe siku chache zilizopita walisema kwamba mchakato wa kumtafuta kocha mpya wa klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi umesitishwa kwa muda mara baada ya kuona kwamba kocha Juma Mgunda anawapatia kile ambacho Simba ilikuwa inatamani kukipata kwa muda mrefu. Sasa kilichoibuka kipya kabisa na habari za ndani kabisa kutokea katika klabu ya Wekundu Msimbazi ni mara baada ya kocha huyo Juma Mgunda kuweza kupewa timu hii ya Wekundu Msimbazi na kuonyesha uwezo mzuri kama vile ambavyo mashabiki pamoja na wadau wa soka wanavyoeleza ni kwamba Juma Mgunda amepewa panga la kuweza kuamua ni nani na nani ambaye atasalia katika kikosi cha Wekundu Msimbazi katika dirisha dogo la usajili na ni nani na nani ambaye anapaswa kuondoka katika kikosi hicho cha Wekundu Msimbazi. Hivyo katika usajili ambao Juma Mgunda ataufanya ama timu ya Wekundu Msimbazi itaufanya kwenye dirisha dogo la usajili pale litakapofunguliwa, mengi yatakuwa ni mapendekezo ya kocha Juma Mgunda, ambapo kwa sasa kuna baadhi ya watu wamekwisha kuwapendekeza katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi, lakini kuna wale pia ambao watakuwa wakipewa mkono wa kwaheri na shukrani pamoja na pongezi kwa kuitumikia klabu ya Wekundu Msimbazi, huku wengine wakiitumikia klabu hiyo kwa muda mchache zaidi kuliko wachezaji ambao wamewahi kuhudumu katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi. Lakini nikukumbushe pia usajili huu pamoja na hao ambao wanaondoka katika klabu ya Wekundu Msimbazi unamhusisha pia kocha Zoran Maki ambaye aliwahi ama alikuwa kocha wa kwanza kuweza kuondoka mapema sana katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi, huku ikielezwa kwamba ni makubaliano ya kimkataba kati ya klabu ya Wekundu Msimbazi na kocha huyo Zoran Maki. Sasa kilichojiri ama kikubwa ambacho kimeweza kuzungumzwa kuhusiana na ishu nzima ya dirisha dogo pale litakapofunguliwa ni kwamba Dejan Jojovic ama mzungu ama mlete mzungu kama walivyokuwa wanamfahamu wengi, basi ni rasmi kabisa katika klabu ya Wekundu Msimbazi wamekwisha kuachana naye, ikiwa ni siku chache zilizopita ama wiki kadhaa zilizopita, ambapo mchezaji huyo mwenyewe aliandika kwenye ukurasa wake na kusema kwamba anaondoka katika klabu hiyo ya Wekundu Msimbazi. Ni rasmi sasa, Simba imeonyesha kutokumuhitaji tena. Kama alikuwa anafikiri kwamba watamrejea, basi ni kweli kwamba Simba imeonyesha wazi kwamba hawatakuwa tena na Dejan Jojovic. Badala yake nafasi yake itachukuliwa na Cesar Lobi Manzoki ambaye anachezea Dalian Pro ya pale China, na inaelezwa kwamba dirisha dogo la usajili litakapofunguliwa basi ni rasmi Cesar Lobi Manzoki atakuwa anatua katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutumikia klabu hiyo ya nchini Tanzania. Lakini pia mchezaji mwingine ambaye yuko kwenye rada za Juma Mgunda ama rada za klabu ya wekundu wa Msimbazi kuondolewa katika kikosi hicho ni Victor Akpan, ambaye inaelezwa rasmi na wazi kwamba nafasi yake itachukuliwa na Victorien Adebayor, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika klabu ya RS Berkane, ikiwa aliwahi kuzungumzwa pia mara nyingi na klabu ya wekundu wa Msimbazi tokea usajili ulipokuwa unafanyika, lakini kuna baadhi ya vitu havikwenda sawa, na inaelezwa kwamba Victorien Adebayor hana furaha kabisa kuichezea klabu ya RS Berkane, na hivyo huenda ikawa ni rasmi sasa dirisha dogo la usajili akapishwa na Victor Akpan, mchezaji huyu ambaye anakipiga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi na ameonekana kutokucheza mechi nyingi, ingawa kocha ambaye anafundisha kwa sasa ndiye kocha aliyekuwa anamfundisha kipindi alipokuwa anaitumikia klabu ya Coastal Union ya pale Tanga. Lakini pia inaelezwa mchezaji mwingine ambaye ataondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili anaitwa Nelson Okwa, mchezaji huyu ambaye hajaonekana kung'ara sana, ingawa aliweza kuifungia klabu ya wekundu wa Msimbazi goli moja tokea michuano yote ianze ya kimataifa pamoja na ile ya kitaifa. Na yeye pia inaelezwa kwamba ni rasmi sasa dirisha dogo la usajili litafagia na yeye, ama fagio lile litamfagia, na nafasi yake kuchukuliwa na Luis Jose Miquissone, mchezaji huyu anayekipiga katika klabu ya Al Ahly ya pale nchini Misri, ambaye ameonekana kuwa na mafanikio makubwa kwenye msimu uliopita wakati akitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi, lakini kwa upande wa Al Ahly hakuonekana kung'ara sana, na huenda ni kwa sababu amekutana na wachezaji wengine wakubwa zaidi ama wenye uwezo kumliko yeye. Lakini ni kwamba Jose Luis Miquissone, Simba iliwahi kuzungumza na kusema wanazungumza na Al Ahly kuona namna gani ambavyo wanaweza kumchukua mchezaji huyo na kuweza kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi kutumika tena hapo kwa msimu huu ambao tuko nao wa mwaka 2022 2023. Lakini mchezaji mwingine ambaye panga hili ama fagio hili la usajili wa dirisha dogo litakapokuja basi ni Mohamed Ouattara, beki huyu ambaye anakipiga katika klabu ya wekundu wa Msimbazi ameonekana kutokupata nafasi mara tu baada ya Joash Onyango kuweza kurejea katika nafasi yake na kuweza kuitumikia nafasi ya beki, lakini akisaidiana na Enoch Inonga, ambapo inaonekana jiografia yao ama muunganiko wao umeweza kuwa mzuri katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, jambo ambalo linaipatia klabu hiyo ushindi huku ikipata clean sheet za kutosha, kwa maana kwamba mechi nyingi ambazo goli lao halijaweza kuguswa ama nyavu zao hazijaweza kuguswa. Hivyo inaelezwa kwamba Mohamed Ouattara aliyekuwa chaguo la kocha Zoran Maki, ambaye ni kocha alikwisha kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi, na yeye fagio hili huenda likamuhusu moja kwa moja na nafasi yake kuweza kuchukuliwa na mchezaji mdogo nyota mwenye miaka 23. Hapa anazungumziwa Ibrahim Imoro ambaye anakipiga katika klabu ya Al Hilal ya pale nchini Sudani. Inaelezwa kwamba mazungumzo yamekwisha kuanza na endapo wataelewana basi Ibrahim Imoro atajiunga na klabu ya wekundu wa Msimbazi katika dirisha dogo la usajili. Hivyo ndivyo ambavyo klabu ya wekundu wa Msimbazi imeamua kuyafanya mambo yake na kukitengeneza kikosi chake ambacho huenda kikaipatia ushindi ama kikaipatia makombe kwenye msimu huu wa mwaka 2022 2023. Tuko na taarifa nyingine kumuhusu Boko pamoja na Nasor Kapama, wachezaji hawa wa klabu ya wekundu wa Msimbazi. Nitaendelea kukujuza mtazamaji wa Zoomer Online TV. Cha msingi hakikisha umesubscribe alafu umebonyeza alama ya kengele ili kujiunganisha na familia hii kubwa ya Zoomer Online TV. Na kuombe sana wewe ambaye umetuma komenti yako, habari yangu ambayo itafuata saa 1:30 usiku, basi nitakuwa moja kwa moja na isoma komenti yako live ili na wewe uweze pia kuisikia. Wewe ambaye hujasubscribe, tafadhali bonyeza subscribe, gusa alama ya kengele, alafu tuendelee kuwa pamoja. Nikushukuru sana mwana Zoomer Online TV. Weka komenti yako na mimi moja kwa moja nitakuwa nazisoma kupitia hapa hapa Zoomer Online TV. Kwa sasa nikutakie tu utazamaji ulio mwema. Mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi, support yenu ni kubwa sana, inatakiwa pia. Lakini mashabiki wa Azam FC, basi msiache kujitokeza uwanjani kwa ajili ya kushuhudia mtanange dhidi ya Simba dhidi ya Azam FC, ikiwa ni saa 1 kamili usiku kwa saa za Afrika Mashariki pale kwenye dimba la Benjamin William Mkapa jijini Dar es Salaam. Asante kwa kuwa nami.